Kashaha, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa hii madhabahu ya nabii, na pia namshukuru Mungu wake kwa kunipa ule uvumilivu, kwa sababu nikiingia mahali hapa ilikuwa ni kwa sababu ya bwanangu.
Haleluya. Haleluya.
Alikuwa ameteseka miaka mingi sana. Mimi tukioana nilipata tayari nayo magonjwa, lakini nashukuru Mungu, nilipofika kwa hii madhabahu hayo magonjwa yote yalienda moja baada ya lingine, yaani yalienda hivyo polepole, wapendwa.
Ya lingine.
Kwa sababu gani?
Haleluya.
Kwa sababu ya kuvumilia. Mahali hapa niko na miaka 7 nikiwa kwa hii madhabahu na nimemwona Mungu sana, kwa sababu huyo mzee kwa nyumba ilikuwa hayo madawa ni kama chemistry, lakini leo hii ninapoongea, ukiingia kwa hiyo nyumba hutapata hizo madawa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu wa majeshi.
Hizo madawa zote zilienda, na hata kama anaumwa ni ugonjwa tu wa kawaida, tuseme homa, mafua, hivyo kidogo kidogo. Lakini nikiingia alikuwa na magonjwa kama yote, na kama ni kwenda hospitali nilienda nikainua mikono. Lakini kupitia hii madhabahu, wapendwa, nimemwona Mungu, kwa sababu hizo magonjwa zote zilienda. Mwanangu alikuwa hakuna ugonjwa ambao hana, na alikuwa ni mkubwa kupita kiasi. Ukimuona utasema kwamba nimeona tajiri, kwa sababu ni mkubwa. Ukiangalia hivi unasema kwamba yuko na pesa, lakini ungejua kwamba usiku halali, anakesha macho, huwezi amini.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipokutana na mtumishi wa Mungu, kwa kweli Roho Mtakatifu alinena kuhusu huyo mzee
Bwana Mungu wa majeshi.
na akapona hayo magonjwa. Ule mwili ambao ulikuwa ni mwili wa kufanya kufurishwa uliondoka, wapendwa, na akabaki na mwili wa kawaida. Mpaka leo ako na mwili wake wa kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alinipa roho ya kuvumilia.
Yes.
Miaka 7 isingekuwa ni kuvumilia, wapendwa, ningekuwa nimetoka kanisa, lakini nikavumilia mpaka leo.
Mm. Mm. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Mungu wa Nabii Amiri anaweza kila jambo, hakuna asiloliweza.
Haleluya.
Akupe uvumilivu mpendwa, ili kwamba umuone Mungu wake vile alivyo mkuu.
Bwana